Yeah man, nimekutana na ndugu yangu jirani yangu hapa anaitwa Boss Kenge, jina fulani hivi ambalo limenifurahisha kinoma noma. Mimi naitwa Grey Paul, niko na mwanangu Boss Kenge. Jina linashtua kinoma mwanangu. Hivi ilikuwaje mpaka tukaamua kujiita Boss Kenge?
Boss Kenge, unajua kitani pale uwaga na legacy ambayo niliachaga kitambo sana. Umeona? Kwa unapozungumzia Boss Kenge unazungumzia mwamba fulani hivi ambaye ana struggle sana katika maisha yake. That's why watu wakaniita Boss Kenge pamoja na uking nini, watu huko ni sio Boss Kenge kwa sababu unajua Kenge ni mtafutaji katika harakati zake za mtu mweusi. Yeah, lakini wengi pia hupenda kuniita Urban Kid kwa maana ya mtoto wa mjini. So that's why hata Boss Kenge ikaja kutokana na hustling na mishemishe kibao ambazo nakuwa nazifanya.
Nakubali. Hivi ilikuwaje mpaka Boss Kenge akashtukia kwamba mimi nina mchongo, nina talent ya kutangaza na naiweza kinoma noma?
Aujue hivi vitu bwana huwaga tu vinakujaga vyenyewe automatically. No? Kuna zile huwaga wana kupo bafuni hivi unaingia kuoga unapiga piga kelele na nini. Si unajua zile chumbani nini unakuwa ile unajifanya wewe ndo Salim Kikeke. Si unajua zile. Sasa mimi michongo kama hiyo ndio ikanisanua bwana. Kumbe mimi nafanya kitu fulani, lakini sikuwa najua kwamba na uwezo wa aina hiyo, ila kadri ambavyo nilikuwa nawasikiliza wale watu ambao tayari wanafanya, kwa hiyo nikajikuta na mimi kumbe naweza kufanya hichi kitu, kwa nini nisiwe nafanya? That's why niko hapa leo Epic TV katika audition.